Watu 400.
Na watu 400, 200 wamechoka, akawaacha pale kisima kwenye mto. Amen. Amen.
Amen.
Muulize jirani yako, wewe ni kati ya 400 ama 200? 200 walichoka, wakakaa, wakasema si hatuendi tena. Hatuendi tena. Kuna mahali unapoendea kukomboa mambo yako, unaweza ukachoshwa na safari tu, unaweza ukachoshwa na mawazo yako tu, ukabaki mahali, lakini liko jeshi ambalo litatangulia mbele. Haijalishi kuna nini, haijalishi kuna maneno, haijalishi watu wanasema nini, uko tayari, utaenda.
Koria pata ya baradaba.
Watu 400 wanasema sisi tutaenda, hawa 200 waache hapo, sisi lazima tuende tukakomboe. Lazima ufikie hatima yako, lazima ufikie utajiri wako, lazima ufikie vitu vyako, utajiri wako uliotekwa lazima ufikie. Hamna kuchoka njiani, hamna kubaki njiani, lazima uende.
Batayaba.
Sema naenda, naenda, sitakwamia kwenye mto. Mto ni kizuizi kinaweza kukuzuia usiende mahali. Ukafika hapo ukasema angalau hapa kuna maji hata ya kunywa, basi tunywe tu maji hapa, tusiendelee na safari. Nendeni, mtatuambia mkirudi. Vizuizi vingine vina vivutio. Unaweza ukavutika na maji yaliyoko mahali, ukafikiria hapo ndio mahali pako, kumbe hapo bado safari inaendelea. Inuka ulaume, safari inaendelea. Inuka uendelee na safari kwa jina la Yesu.
Rapashiria.
Mimi sijui kama unaelewa. Watu 200 wakabaki pale, 400 wakasonga. Aha.
Kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia, hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori.
Walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia, wamechoka, hawakuweza kuvuka vizuizi. Leo ninakutamkia ukavuke kila kizuizi kwa jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi mbele yako ukakivuke kwa damu ya Yesu Kristo. Kivuko kilichowekwa mbele yako ukakivuke kwa damu ya Yesu. Nani anakuzuia? Iwe kwa maneno, utamshinda kwa jina la Yesu. Nani anakuzuia kiuchumi? Nani anakuzuia kimahusiano? Nani anakuzuia kindoa? Leo unavuka hapo, hautakwamia kwenye hicho kizuizi. Kuna mahali unaenda, haijalishi wangapi wanakutisha, wanakutisha na maneno yao, wanakutisha na uchawi wao, wanakutisha na maneno yao, hicho kizuizi ninakivuka.
Rapakoria badabaya.
Waweke mto mbele, waweke machoka, waweke ajali, waweke chochote, ninavuka kwa damu ya Yesu Kristo.
Badabaya.
Ninaenda ng'ambo nyingine kwa damu ya Yesu, ninaenda
Baya. Ripakorishatayaba.
kwa msaada wa Bwana.
Nalifuatia jeshi.
Nalifuatia jeshi, nitaruka ukuta kwa msaada wa Bwana.
Keparosa. Ila manto baya.
Kumbuka Daudi alipokuwa anaomba anasema akajitia nguvu katika Bwana. Tunapoenda safari hii, jitie nguvu katika Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu, furika ndani yangu, nipe ujasiri, nipe neema, nipe nguvu. Kuna kivuko bado natakiwa kuvuka, nisaidie nisikwamie pale.
Pokoriatasiatabaya. Rima.
Tuko kwenye majira mapya, lakini kuna vivuko viko, kuna vivuko vipo, lazima tuvishinde, lazima tuende mpaka tukateke mateka, tukachukue na faida yetu.
Kwa jina la Yesu. Sori ya manta ya Libri fatela.
Tusiishie kurudisha vya kwetu tu vilivyoibiwa miaka mingi, lakini turudishe na kuwa na faida.
Hasula bayataya.
Mwambie jirani yako, marufuku kuzimia njiani.
Marufuku kuzimia njiani. Rapateli basoya.